Tumeukataa. Yaani Mungu ametuchagua kwa ajili ya kufanyaje? Ya kuhubiri neno lake, lakini tunayoyafanya hayasadifu kile ambacho Mungu amefanyaje? Ametuagiza kwa ajili ya kuweza kukitenda. Hapa anatuambia kwamba tulipewa nuru. Tulipewa nini? Nuru. Lakini tumependa nini? Tumependa giza. Kwa hiyo siku ya hukumu Mungu atatuhukumu kwa sababu tumepewa nuru, lakini wakati mwingine yale ambayo tunayatenda ni giza. Inatakiwa tumepewa nuru, tuendelee kuisambaza ile nuru kwa watu wengine, maana wapo watu wengi sana ambao bado mpaka sasa hivi hawajapokea nini? Hawajapokea neno la Mungu. Kwa hiyo inatakiwa tuzidi kuisambaza neno la Mungu kwa watu, tusipende giza wala tusipende mambo ambayo yanaenda kinyume na nini? Na mapenzi ya Mungu. Mungu ametuchagua, ametupa nuru kwa ajili ya kuhubiri ulimwenguni kote, ili watu wote wafanyeje? Waweze kuokolewa. Kwa hiyo inatakiwa tuendelee kufanya kazi ya Mungu. Yaani nuru ulio nayo, je, unaiangaza vipi kwa watu hapa ulimwenguni? Nuru ulio nayo wewe unaiangaza vipi? Wakati mwingine tumekuwa yaani ni watu wa ajabu sana. Yaani unatenda jambo kabisa, yaani kwa mfano Roho anakusukuma kwamba hichi kitendo unachokitenda hakifai, lakini wewe unashupaza shingo yako, unafanyeje? Unaenda unakifanya. Je, unafikiri matokeo yatakuwa yapi? Na wakati tumeona kwamba tukifanyeje, tukiendekeza nuru tu tutafanyeje? Mwisho wa siku tutahukumiwa. Kwa hiyo kwenye somo la leo, nuru ulio nayo endelea kuiangaza vizuri duniani, ili kupitia wewe watu wafanyeje? Wapate kuokolewa.